Mchungaji wa Simba, mambo vipi bwana?
Mungu ni mwema.
Mambo anaenda.
Nashukuru Mungu sana.
Mmetoa sare nyingine kwenye kombe la Kagame na wachezaji wanaonekana kwamba hawaperform vile ambavyo inatakiwa. Baadhi ya wachambuzi wanawakosoa wachezaji kama Ibrahim Doumbia, wengine wakishauri Simba imvunjie mkataba itafute mshambuliaji mwingine.
Mtu mechi mbili kweli unaweza kumkosoa, huo sio mpira. Ndio maana sasa hivi nikwambia kuna wachambuzi inabidi wengine kama serikali inavyosema inabidi wachambuzi wengine waende shule. Mimi nakwambia kweli. Wachambuzi inabidi waende shule, uelewa wao ni mdogo. Wewe mechi mbili unamhukumu mchezaji kweli? Mechi mbili na mtu unaona anagongesha besera zinarudi. Alafu mtu anakuambia eti mchezaji ni mbovu. Bado kuna muda ambao ukisema ni mbovu watu watakuelewa, lakini sio sasa hivi. Yule striker ni bonge la striker, ni muda tu. Muda kwa sawa ndio utakubaliana kwamba ni mchezaji. Lakini unaweza kuniambia eti mchezaji ni mbovu, na ubovu gani? Haya mechi mbili mimi ni mhukumu mazima. Tulikuwa tunahukumiana hivi, nani mchezaji gani angebaki? Kwa hiyo mimi na imani akipewa muda atafanya vizuri sana.
Kwa hiyo apewe muda.
Ni muda tu. Sasa kama tupeane muda nani atafaulu? Kila mtu lazima apewe muda. Kina Okello wote walipewa muda. Umeona bana? Wachezaji wengi wamekuja hapa wamepewa muda. Wewe mtu katoka kwao huko ndio mechi ya kwanza hajafunga, ya pili unamchomoa, maana mambo gani?
Kwa hiyo mchungaji, bado mnaamini kwamba Ibrahim Doumbia anaweza akaja akawashangaza na akafanya makubwa ndani ya klabu ya Simba?
Exactly, ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri sana na atafanya makubwa ndani ya Simba. Ni wakati tu. Wakati utafika na atafanya mambo makubwa. Ni watu tu wana tabia tu za ile kudharau mchezaji. Mwalimu ndo anajua mchezaji huyu kwanza ile mashindano Simba ameenda kutafuta weakness, nani? Fitness. Fitness ndio inayofuata. Timu Simba anayo ya kwake. Sasa ukichanganya hii ambayo wako active ukimchanganya na yeye atafunga mpaka watu waseme basi. Ni wakati na muda. Kwa sababu wachezaji wengi wachezeshwa wachezaji wapya na wale ambao kwa wachezi. Ndio kitu ambacho kimefanyika safari hii.
Kwa hiyo mnaamini kwamba muda ndio utakuwa hakimu mzuri zaidi ndani ya klabu ya Simba?
Exactly. Exactly. Bado muda na wakati. Ingekuwa basi hivyo hata watu Ulaya wanafukuzwa. Mechi mbili mtu anafukuzwa. Yaani mechi mbili kasajiliwa wachezaji wanasema mbovu. Hii sio sawa. Kwa hiyo tusubirie.
Manake mchungaji, mnaamini mna nafasi ya Simba kwenda kufanya vizuri kimataifa?
Exactly. Sisi tumepata wachezaji ambao ni vijana. Tumepata wachezaji ambao kwa muda wakiunganika, wakiwa na muunganiko, watakuja kufanya makubwa ndani ya Simba Sports Club. Leo hii haiwezekani eti mtu akatoka huko akwambia tukacheza mechi mbili, mechi mbili anakurupuka kwa soka la maharage, soka la nini, anakurupuka eti mchezaji aondoke. Eti avunjwe mkataba. Ni upumbavu gani? Kwa hiyo unataka mchezaji akija tu nikufunga, akija tu nikufunga. Ah, hamna kitu kama hicho. Na huo sio, na mpira huo haupo duniani.
Hamna kitu kama hicho. Ally Kamwe anasema wamesajili kikosi cha kwenda moja kwa moja kubeba ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Al Ahly anasema yupo, wamebaki wenyewe tu.
Na hilo analolisema huyu bwana, wachezaji waliosajili wale mazee, kuna mazee mawili yale yenye masharafa yale mawili. Wale wana huko walikotoka rekodi zao ni nzuri. Umeona bana? Peter rekodi yake ni nzuri. Si unaelewa? Je, wata katika mfumo wetu, katika mfumo wa Tanzania, na ukiangalia, je, mfumo wa mwalimu utawakubali? Hapa alikuja mchezaji kutoka Ufaransa ligi 1, yule Mrundi alishindwa kuika, alicheza ligi kubwa. Kwa hiyo mtu anaye kuambia eti wale atakuja kuika eti kwa sababu atakuja kufanya vizuri kwa sababu wamesajili. Kusajili jambo lingine na kuja kupata performance ya mchezaji jambo lingine. Unaweza kumleta hapa akashindwa kukupa kile ambacho umekihitaji. Mwisho wa siku watu wakaanza kuwacheka kwamba mmechukua wachezaji wa bei mbaya lakini umeshindwa kuwasaidia. Kwa hiyo ndio nasema tuwape muda. Dirisha dogo Yanga liboronga, kwa nini alisajili wachezaji wabaya? Dirisha kubwa Yanga liboronga, alisajili wachezaji wabaya, walikuwa wazuri lakini walishindwa kuingia kwenye mfumo. Ndio yale yale alisema dirisha kubwa kwamba ubingwa wa Afrika huu hapa. Mbona imeshindikana? Kwa hiyo wachezaji ni kuwapa muda waendane na falsafa ya mwalimu na mfumo wa mwalimu waweze kuzoea. Yeah.
Mchungaji, kuna clip moja inatembea mitandaoni ikionyesha AI, mfumo wa akili bandia unaitambua Simba sio Young Africans, jambo ambalo limezua kidogo taharuki.
Si mechi za kikubwa. Simba kacheza mechi kubwa. Kitendo huyo Simba alitangaza duniani zaidi kucheza klabu bingwa. Klabu bingwa Afrika. Ile kombe lililoanzishwa kipindi kile kama unalikumbuka. Mashindano yakafunguliwa hapa. Sijajua ile mashindano bado yapo.
Ile ndio ilitangaza Simba sana. Sana kwa sababu sisi tulikuwa ndo wafunguzi na tulifungua na National kama unakumbuka.
African Football League.
Yeah. Yale mashindano sababu juu ya hapo shafuta. Sasa wamefuta yale mashindano. Kwa hiyo yale yalitambulisha Simba zaidi. Kwa hiyo yeye ukiuliza lazima itakubali, itakwambia ni Simba. Yanga haiwezi kumjua. Hawezi. Yanga anajulikana Tukuyu, Kyela, Same, umeona bana? Upareni huko basi.
Yanga anajulikana?
Eh?
Yanga anajulikana?
Upareni huko Same basi.
Ah?
Kyela huko Tukuyu basi. Lakini nje ya Tukuyu kwenda huko Yanga hawajui. Ndio maana mpaka AI yenyewe imegoma. Haiwezi kukubali.
Haiwezi kubali.
Haiwezi kukubali, haiwezi kuelewa kilichotokea.
Labda mchungaji, kwa malengo yenu nyinyi Simba msimu huu ligi ya mabingwa ni kwenda kufanya nini na usajili ambao mnaendelea kuufanya?
Kuchukua ubingwa wa Afrika. Sasa yani kila bingwa sasa hivi kwa sisi jinsi tulivyo machua. Sasa hivi sisi ni ubingwa wa Afrika. Kwenda robo sio issue tena. Kwenda nusu sio issue, ni Simba kuchukua ubingwa wa Afrika. Ndio kitu ambacho tunaenda kukumbana nacho.
Na hakika mnaweza mkafikia malengo hayo?
National mwenyewe hayupo. Ndio mtu ambaye ndio anatusumbua siku zote. Hata kukutana na Wydad, Wydad ambao unamfungaga hapo unamfunga kwao. Umeona bwana? Unacheza na nani? Unacheza na Raja.
Na Wydad hata kuwepo.
Wydad naye hayupo.
Raja Casablanca na bila shaka na Wydad hawatakuwepo. Watakuwepo vilabu vingine vipya kabisa.
Basi Simba ubingwa anauleta. Ubingwa anauleta Simba.
Young Africans wanashauriwa bwana.
Shalulile ni mchezaji ambaye ndani ya Yanga Afrika ni kumpa muda. Sababu kubwa umri alionao. Katumika vya kutosha. Kwa hiyo hicho baki sasa hivi labda ameenda Yanga kwa ajili ya jina. Labda jina.
Kaenda kwa ajili ya
jina, lakini rekodi yake inatisha. Ya kucheza ubingwa, kuchukua ubingwa wa Afrika na kufanya na ligi ya South Africa kufanya vizuri zaidi. Na amekuwa mfungaji bora wa ligi ya barani Afrika ni kipindi hicho. Umeona? Kwa hiyo je, sasa hivi atatuofa tena? Ndio kitu ambacho wana Yanga inabidi wasubirie waone hicho ambacho kinaweza kikafanyika.
Kwa hiyo hakika wa Simba kucheza fainali ligi ya mabingwa msimu ujao, manake mnaona mkubwa.
Sasa majani tukiangalia wengi wapo. Simba wachezaji karibu wengi ni vijana. Vijana walio wengi za Simba, Yanga na wazee. Kwa hiyo tutaona je, wazee watakliki au vijana watakliki? Ndio watu wanachosubiria kukiona. Kwa kuanzia na tarehe 12. Ndio kitu tunasubiria tarehe 12 ngao ya jamii, ndio kitu ambacho tunataka kukiona. Tuone nani zaidi ambaye atasogea zaidi.
Mchungaji, tumalizie na usajili wenu ndani ya klabu ya Simba. Bado mna wachezaji wengine wapya wa kimataifa ambao mnaendelea kuwasajili ama ndo usajili umeisha?
Kama wataongezeka sawa. Lakini ukiangalia usajili wa Simba mimi naona umejitosheleza. Sababu hata ile ligi tuna timu ile ilikuwepo ambayo ilihitaji maboresho kidogo. Umeona? Ndio hiyo ambayo imefanyia marekebisho. Sasa ni kwamba Simba itang'aa zaidi ya barani Afrika. Sababu Simba timu tulikuwa nayo ilikuwa ni uboresho. Tuna kocha mpya na tuna kocha ambaye tayari ni mzoefu, tuna wachezaji ambao ni wazoefu tayari, tofauti na wenzetu. Wenzetu wanaenda kuanza moja mfumo, kuingia watu wachezaji mfumo waingie, wachezaji waanze kuzoeana, ligi itakuwa ishafika nusu msimu. Mimi ndio kitu ninachopiga kelele. Ndio maana Simba anaipa nafasi zaidi kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Simba unaipa nafasi zaidi ya kufanya vizuri.
Yeah.
Labda neno lako ambalo natamani kuambia mashabiki wa Simba, mchungaji.
Waendelee kusupport timu yao. Wasupport timu yao ya Simba, maana wana timu nyingine zaidi ya Simba Sports Club. Na tuendelee kwa support wa viongozi wetu, support wachezaji waliopo, and then ile dhana ya nguvu moja iendelee ndani ya klabu ya Simba. Yeah.
Nikushukuru sana mchungaji, nikutakie kila la heri.
Asante sana. Mungu akubariki sana.